Leo tena tunajifunza sehemu ya pili ya mafundisho potofu yanayojiita ya Kikristo, lakini ni mafundisho potofu. Mara ya kwanza tulijifunza somo kuhusiana na Umormon, na sasa tunajifunza somo la pili la inayohusiana na imani potofu ambayo ni Mashahidi wa Yehova. Mashahidi wa Yehova ni imani iliyozaliwa miaka ya 1850 na kitu hivi, na mwanzilishi mwenyewe ni Charles Taze Russell ambaye alizaliwa mwaka 1852 na kufa mwaka 1916. Russell alikuwa ameshawishiwa sana, alikuwa amevutiwa sana na mwalimu wa Biblia wa Marekani, alikuwa anafundisha huko Marekani, alikuwa anaitwa William Miller ambaye kimsingi ndiye mwanzilishi wa imani ya Usabato. Russell alipinga waziwazi kwamba kuna kitu kinachoitwa jehanamu ya moto. Tangu kuanzishwa vile vile kwa imani ya Mashahidi wa Yehova, wamebadili sio tu mafundisho yao, lakini vile vile wamebadili majina au jina la imani yao takriban mara 148 kati ya mwaka 1917 mpaka mwaka 1928. Kwa mfano, mwaka 1931 Mashahidi wa Yehova walikuwa na majina kadhaa yafuatayo. Kwa mfano, Millennium Dawn, lakini vile vile kulikuwa na People's Pulpit Association, kulikuwa na the Brooklyn Tabernacle, lakini vile vile kulikuwa na International Bible Students Association. Mashahidi wa Yehova waliwahi kusambaza kitabu chao mitaani, tena nyumba kwa nyumba, mwaka 1920 kinachoitwa Mamilioni Sasa Wanaishi na Hawatakufa Kamwe. Kitabu hiki kilifundisha watu kuwa hawatakufa, na moja ya matoleo ya kitabu kilichotabiri mwisho wa dunia ni kitabu cha Mnara wa Mlinzi 715/24 ukurasa wa 89. Mashahidi wa Yehova walijenga jengo nchini Marekani, mahali palipoitwa San Diego, mahali viongozi wao wangeweza kuishi. Walijaribu kufanya kuwa mahali pa Mfalme Daudi. Nyumba hiyo iliuzwa mwaka 1954 mara baada ya kuona tabiri zao zote hazikuweza kutimia. Kitabu chao cha watoto kilishauri kwamba mipango ya kuoa au kupata watoto isitishwe hadi pale vita vya Armageddon vitakapokoma. Walisubiri sana bila kukata tamaa. Baadaye walitabiri kuwa ufalme wa miaka 1000, utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000 utaanza mwaka 1975. Baadaye tena walishauriwa kutojishughulisha kabisa na mambo ya ulimwengu huu. Wengi waliacha kazi zao, waliuza nyumba zao na walijitoa kikamilifu kwenda nyumba kwa nyumba kueleza hicho walichokiamini, lakini yote hata moja, hakuna lolote ambalo liliweza kutimia. Mashahidi wa Yehova walitabiri kuwa mwisho wa dunia utakuwa mwaka 1914, wakatabiri tena, haikutimia mwaka 1914. Ni jaribio lile lile kama aliyojaribu kufanya William Miller ambaye alisema mwisho wa dunia, amini Yesu Kristo angeweza kurudi mwaka 1884 na hakurudi kabisa. Kwa hiyo Mashahidi wa Yehova nao walitabiri kwamba mwisho wa dunia ungekuwa mwaka 1914, lakini vile vile haukutimia. Wakatabiri tena 1918 haikutimia, mwaka 1925 haikutimia, mwaka 1975 haikutimia, mwaka 1989, na hakuna lililotimia hata moja katika yale walioyatangaza. Kihistoria, Mashahidi wa Yehova wametambulikana katika mambo kadhaa yafuatayo. Moja, wanapinga kufanya kazi jeshini. Mashahidi wa Yehova, ukiingia leo katika ushahidi wa Yehova, kama umeishia form 6 utaishia hapo hapo, huruhusiwi kwenda chuo kikuu. Kama umeishia form 4 huruhusiwi kwenda form 5, form 6. Kama umemaliza chuo kikuu hutakiwi kujihusisha na elimu, unatakiwa kupambana kufanya shughuli za kimungu peke yake. Wanapinga kufanya kazi jeshini, lakini wanapinga kupigia bendera saluti, wanapinga kusherehekea Christmas, wanapinga kutoa na kuwekewa damu, wanapinga kuwekewa chanjo, wanapinga kutoa au kuwekewa viungo kama figo. Wana mafundisho kadha wa kadha namna hiyo, na mafundisho yao yamefanya watu wengi sana kuangamia au kufa. Lakini jambo la faraja sasa, wanakubali kuwekewa viungo, kuwekewa chanjo, wakiyapinga mafundisho yao ya awali.
Nini misimamo ya imani yao? Nini mafundisho yao? Moja, wanakana uungu wa Yesu. Pili, wanakana utatu. Tatu, wanakana uwepo wa jehanamu ya moto. Wanapinga kwamba mtu hatachomwa milele, hilo swala la kuchomwa halipo. Wanapinga kwamba kuna nafsi. Wanasema Yesu hawezi kurudi kamwe, wakitumia andiko la Yohana sura ya 14 mstari wa 19 alosema Yesu Kristo anasema, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Nirudie tena, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Wanasema unaona, Yesu alishasema ulimwengu hauwezi kumuona tena. Kwa hiyo wanapinga habari ya wale wanaohubiri kwamba Yesu Kristo atarudi, kwa wanasema hauwezi kumuona tena. Lakini fundisho jingine wanaosimamia, wanaamini wacha Mungu wataishi hapa duniani, hapa hapa duniani, lakini mbinguni wataishi watu 144,000. Na wanasema wengine wote wataishi hapa hapa duniani, hakuna mwingine wa yeyote atakayeweza kwenda mbinguni. Hiyo ndio imani ya Mashahidi wa Yehova. Ni imani potofu, imani ambayo haipaswi kufatwa kabisa, na kama ukifata utajikuta nawe umepotea kwenda kwenye hukumu ya milele. Inawezekana una maswali, ziko nambari za simu 0653 91 37 35, 0759 56 39 29. Mungu akubariki.